Tumekuja kivingine sasa hivi. Tulitulia hapa katikati kidogo, ndio maana unaona kulikuwa mna kelele, tulitulia sana. Tulikuwa tuna maana tulikuwa tunasema kwa hiyo tutasubiri kikao kifike ili tupishe ujumbe. Ukijua mwanao ni mwizi au analetea wezi, usilaumu. Binafsi mimi siogopi kitu chochote. Mimi niko ngangari kweli kweli, siogopi. Nikikuvalia njuga na kuvalia njuga kweli kweli yani. Chini kwa chini yani, wewe utashangaa tumepotea. Kwa hiyo naomba ndugu wazazi, mkawaambia watoto wenu waache uhalifu. Tutaweka bango pale barabarani, sasa unaingia Sharushamba, epuka uhalifu. Tutaweka bango pale, sasa unaingia Sharushamba, epuka uhalifu. Jamani, hatuongei mzaa hapa. Mimi nataka nisikie kelele. Unajua mimi nikishasikia kelele zinalia huko, najua sasa kazi inakwenda vizuri. Mimi napenda sana kelele. Jamani, yaani mimi najua ujumbe umefika. Sasa nataka ujumbe ufike. Vijana wetu tunawajua wahalifu, tunawafahamu. Tunawajua, tunawafahamu mpaka nyumba zao wanazoishi tunazijua. Na nyinyi wenyewe wazazi mnawajua. Naomba mwambie. Tena tukuja kusikia mtu kapigwa panga ndani ya mtaa huu. Mtu kashambuliwa au mtu kavunjiwa. Tutaanza na hao vijana hao. Kwa sababu tunajua kabisa mwizi hatoki Mbagala jamani. Hiyo kitu kataa kabisa. Wezi tunao hapa hapa. Kwa hiyo naomba mtuache tufanye kazi yetu. Msubiri mpaka muda wetu uishe mfanye tena ujinga wenu. Lakini kwa safari hii hatutamfumbia mhalifu macho. Mimi nimshukuru mwenyekiti, amenipa support kubwa sana. Amenipa meno. Na mimi nitang'ata kweli kweli safari hii. Naomba tushirikiane katika hilo. Lakini jambo la pili, kuna changamoto ndani ya mtaa kuhusu wanaoshiriki ulinzi shirikishi na wasioshiriki ulinzi shirikishi. Kwanza la kwanza, ulinzi unaanza na wewe mwenyewe. Huwezi ukaacha viatu nje, unajua kuniuliza viatu vyangu viko wapi? Wewe umeingia ndani umeacha viatu nje, pengine mpangaji wako kapita navyo, unajua kuniuliza mimi. Unaingia unaacha mlango wazi, yetu ulinzi shirikishi wapo. Ndugu yangu, lazima tujiongeze. Unaacha gari lako nje, unakuja kuuliza ulinzi shirikishi. Gari langu liko wapi? Kweli jamani? Unaacha pikipiki nje, unakuja kuuliza ulinzi shirikishi, pikipiki yangu iko wapi? Naomba jamani, ulinzi unaanza wewe mwenyewe. Hakikisha umeweka vitu vyako katika hali ya usalama. Kwa sababu naamini mpaka mwizi aingie, mpaka aje avunje aingie ndani, lazima hata sisi tutamshtukia. Lakini mwizi anaweza kaja akakuta mlango kwanza anaingia ndani. Kwa mfano, kuna siku moja nyumba moja hapa tuliamka asubuhi tukakuta wameshavunja. Sisi tunajua na tunajua ile asubuhi yote tunasafiri. Ile tunasafiri ile asubuhi. Mimi nilipiga tochi ya kwanza pap. Sikujua kama niweze, nikajua nikamwambia zangu huwa nasafiri wale. Sasa nimepiga tochi. Nasikia washa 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 gari. Wamewasha gari kwa sababu wezi sasa hivi wanakuja na mbinu, wanakuja na magari. Huwezi kukuta sasa hivi mwizi anatembea. Ukimwona mwizi anatembea kwa mguu usiku ni kibaka huyo. Wezi wamejipanga, wanakuja tena magari au pikipiki. Ule usafiri wa haraka haraka. Ndio maana tunataka kufanya mpango, tuongee na wadau hapa, tuweke beria katika barabara zinazoingia hizi. Tukupe rungu na nondo. Tutakupa nondo, tutakupa rungu. Utasaini kwa mwenyekiti pale. Tutakupeleka kwa mkuu wa kituo, bwana ni askari wetu hapa tunalinda naye usiku, tutashiriki pamoja. Lengo ni kuweka mtaa wetu katika hali ya usalama. Sasa wewe uchangii chochote, utoke nje usiku. Hatuwezi kuwa na usalama wa kutosha hapa. Lazima tupate power, tuwe na power ambayo tuhakikishe kwamba mtaa wetu unakuwa na ulinzi madhubuti. Jamani, nimeleka mpaka hapo. Nimeleka mpaka hapo. Lakini ndugu zangu, swala la ulinzi sio swala la kwangu wala sio swala la mwenyekiti wala sio swala la wajumbe. Hili swala ni letu sote. Ni swala letu sote. Tunapozungumzia swala la ulinzi, sio la mwenyekiti. Ulinzi sio wa mwenyekiti peke yake, wala sio wajumbe peke yake, wala sio nani. Ulinzi ni wetu sote. Na Sharushamba ili iwe shwari ni pamoja na sisi sote kushirikiana kwa pamoja. Kuna changamoto yoyote kuhusu ulinzi, mwenyekiti yupo, namba zake mnazo. Nafikiri na leo atatoa namba zake. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunapata ulinzi madhubuti ndani ya mtaa wetu. Tunataka mtaa wetu sasa hivi uwe ni darasa kwa mitaa mingine jifunze kutoka kwetu.
Kwa sababu hata ukiangalia sisi hapa wengi wanatoka kuja kuomba msaada kwetu. Pindi maji yanazidi unga, lazima waje kwetu watuombe sisi. Inamaanisha kwamba si bado, japokuwa hajapata ulinzi wenyewe, nataka tupate ulinzi wenyewe kabisa usiopungua zaidi ya watu 20, ambao ulinzi huo kama tulisema mwenyekiti utakuwa ni ulinzi madhubuti, kwamba mpaka mtaa wetu ni mdogo sana. Na mtaa wetu ni mdogo sana kusema kweli. Kuna mitaa huko kama Chanika ni kama kata nzima hii. Lakini mtaa wetu ni kadogo sana. Kama kweli sisi wananchi tutashirikiana kwa pamoja, tukatembea pamoja, kama alivyosema mwenyekiti, uhalifu utakuwa ni historia ndani ya mtaa wa Sharifu Shamba. Na kila mwananchi akijitoa kadri ya uwezo wake, kwa kweli uhalifu utausikia tu. Lakini vile vile naomba ukimwona mwizi sema. Usimwone tu mtu anachepuka usiku unamuona, lakini mwizi umuoni. Kwa sababu mtu akichepuka hapa anaonekana, bwana jana akatoka namba fulani, nyumba fulani, bwana fulani. Lakini mwizi akionekana hapa hatajwi. Mtu kamuona mwizi lakini hamtaji mwizi. Lakini jambo la pili, naombeni ndugu wananchi, utapotokea swala la uhalifu, toa taarifa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Baada ya mwenyekiti wa kuna polisi, fungua rabii. Ukishafungua rabii, yule mtu akishakamatwa mahakamani. Na mahakamani lazima tukue mashahidi tuwepo. Shida hapa tumekuwa waoga sana, si kwa nini? Mtu anafungua kesi, anakwambia basi yameisha. Bado mwizi anazidi kuwa na power. Ataacha kuvunja. Mwizi amepelekwa mahakamani. Ameshapelekwa mahakamani. Mtu akusimama naye tena hamna. Aliyeibiwa, aliyevunjiwa, wote wameingia mitini, wanataka anakwambia hataki kesi. Mwizi anazidi kupata nguvu. Sasa yani tupige huko. Tutafanya la kufanya safari hii. Wewe mahakamani tunaachiwa? Polisi tunaachiwa? Kuna mahakama nyingine tena. Sijaitaja, sijasema habari ya kuua mtu hapa mimi. Sasa akasema anaua, hatuui. Tunajua tutakachofanya sisi. Kwa sababu wewe unaenda mahakamani unaachiwa. Polisi unaachiwa, una hela, unatoa dhamana, unaachiwa. Unarudi hapa unatamba. Sasa wewe endelea kutamba. Hapa tunajua jinsi ya kufanya. Kuna mbinu nyingi sana za kufanya. Kwa hiyo naomba ndugu wananchi tushirikiane katika swala la ulinzi na usalama. Swala la ulinzi na usalama swala la mchezo ndugu yangu. Tunauza roho huku nje. Kuna watu wana roho mbaya, ukiingia kuna nane zao utasema wanakukata kama kuni. Kwa hiyo wakati mwingine mtuombee na sisi ambao tunatoka huko nje mtuombee. Sio kazi ndogo jamani. Naomba tushirikiane kwenye swala la ulinzi. Mliokuja hapa nyinyi mkawa wajumbe kwa wengine huko kuhusu swala la ulinzi na usalama. Na kama hutashiriki ulinzi kwa namna yote ile, sisi tukalaumiana. Sisi tukalaumiana kama sema mtendaji, faini shilingi 300,000, jela miezi 6 au vyote kwa pamoja. Alafu kuna mambo tunakusanya hela ulinzi shirikishi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30, unafuatilia 1000 hiyo 2000. Ngo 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 ngo. Ngo ngo, sijamwambia. Jamani mume wangu hayupo. Jamani tarehe 1 mpaka tarehe 30. Tunapata changamoto jamani, nyinyi acha tu. Mpaka wanasema sasa hivi huyu atasema anamfuatilia mkewe nini? Kila siku naenda kwenye nyumba ngo ngo ngo. Ngo. Tena mwingine wanajua sauti yake, sasa sauti yake hatoki ngo. Wanasema asimpenda kaja huyo. Ndio. Asanteni sana ndugu wananchi.